In the days of his flesh, wakati wa mwili wake Yesu alifanya maombi, offered up definite, aliomba maombi, special petitions, maombi maalum au dua maalum, for that which he not only wanted but needed, si kwa kile tu ambacho alitaka bali pia alihitaji, and supplications with strong crying, na aliomba kwa machozi mengi and kwa kulia sana na kwa kutoa machozi. Ibrania 5:7, kwa kulia sana na kutoa machozi. Anasema kwake yeye, to him who was always able to save him, na alilia sana kwake yeye ambaye mara zote alikuwa tayari kumwokoa kutokana na mauti, ile mauti ya msalaba. And he was heard because of his reverence, naye alisikiwa kwa sababu ya hali yake kumcha Mungu, towards God, ile kumhofu na kumwogopa Mungu, alisikilizwa sana. His godly fear, ile hali yake ya kumwogopa Mungu kwa uungu wa kina. His pity, ile huruma yake, in that he shrank from the horrors of separation. Na wakati mwingine ilibidi afanye hivyo akiwa anaogopa ile hali ya kutengwa na kukataliwa, from the bright presence of his father, kwamba alikuwa anaogopa ile hali ya kuweza kutengwa mbali na uwepo wa baba yake. Nisikilize, hujaelewa hilo vizuri. Yesu alijua, hebu niangalie, alipiga picha ya kuangikwa msalabani. Wanaposema separation from his father, ni mara moja tu ambapo Yesu alitengwa na baba yake, mara moja tu maishani mwake. Alipokuwa pale msalabani, amepigwa na amebeba dhambi za ulimwengu. Kuna wakati alisema Eloi Eloi lama sabakithani, na aliposema vile ni kwa sababu aliona kabisa katika hali halisi kile kinyaa alichobeba cha dhambi za wanadamu na laana zote, Mungu alificha uso wake mbali naye, aligeuka akampa mgongo kwa sababu ya uchafu aliokuwa ameubeba. Kwa hivyo akasema Eloi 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 lama sabakithani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alisema mbona, maana alikuwa ameachwa kwa kitambo kidogo. Kwenye Biblia nzima hapo ndio Mungu alimwacha Kristo kwa mara ya kwanza, aligeuka akawa mbali naye. Kwa hivyo hebu nisikilize vizuri, alipokuwa kwenye maombi Yesu, wewe hauombi na wewe sio Yesu. Nisikilize sasa, mara sababu, mara hii, mara kile, utahudhuriaje kongamano ambalo huliombei? Utaendaje? Fedha atafungua milango nani usiyemuomba? Nikupe taarifa, utatoa wapi kiu ya kiroho? Heri wenye njaa na kiu ya haki. Utatoa wapi njaa? Maana wewe huna njaa ya kwako. Nisikilize vizuri. Na Mungu ana uwezo wa kumtengenezea mtu njaa ya kiroho yeye mwenyewe. Haleluya. Nisikilize. Yeye Mungu ana uwezo wa kumtengenezea mtu njaa. Ndio maana ameandika kwenye kitabu cha nafikiri cha Hosea, anasema na kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Njaa ya nini? Sio ya chakula, ni njaa ya neno la Mungu. Maana yake anasababisha mioyo ya watu itake kusikia neno siku za mwisho hizi. Kwa hivyo ana uwezo wa kusababisha njaa ya kuja hapa kusikia semina. Kwa hivyo usipomtafuta njaa haipo. Ndio maana yake. Sikiliza. Na ukiona watu wanashindwa kuhudhuria makongamano katika ibada zilizoandaliwa takatifu za kimungu, ni kwa sababu hawakuwa wanaomba. Kwa hivyo hakuna atakayewasababishia njaa. Maana ukiwa na njaa utatafuta nini? Chakula. Kwa lugha rahisi, unahisi kama umevimbiwa, kumbe kiroho umekufa. Aya, yes. Hamjanielewa? Siku hizi nanena kwa lugha, nasikia neno la Mungu, nasikia sauti ya Mungu. Niende nini? Unasikia umeshiba. Oh, Jesus. Mungu atusaidie. Sijui kama mnanielewa. Haujawahi kusikia umeshiba hata ibada hutaki kwenda. Nimeshiba, ibada ya nini? Yaani humu ndani ni kama kuna kitu kimejaa. Na sio kukujaa, ni upepo, kwa sababu kwa habari ya mtu na Mungu, Mungu anahitajiwa kila siku. Mungu ndio sio muhitaji, ila sisi ni wahitaji kila siku.
Haleluya. Sasa Yesu aliomba. Na aliomba kwa nini? Alikuwa anaangalia ile saa ya kuangikwa. Yeye alikuwa ni mtu wa rohoni sana Yesu. Na alikuwa ni wa rohoni kweli. Akaona siku ameenda msalabani, alafu Baba ameweka uso wake mbali naye. Amesema, mwanangu, umekuwa mchafu sana. Kwa hivyo aliona saa ambayo Baba atakuwa mbali naye kwa mara ya kwanza. Ndiye akasema, naomba uniokoe na hiyo saa ambayo utakuwa mbali na mimi. Wanasema kwa kuwa alimcha Mungu sana alisikilizwa, na ndio maana Yesu aliweza kazi ya msalaba. Hamjanielewa kufika hapo. Kwa hivyo unaelewa kama Yesu aliomba, wewe ni nani? Kama Yesu aliomba, wewe ni nani usiombe? Who are you? Who are you not to pray? Kama Yesu aliomba, wewe ni nani usiombe? Kwa hivyo ninaombea watu wa Mungu, koma kutoa sababu ya maombi. Oh, nasikia usingizi mwingi siku hizi, nasikia ni mchovu, nasikia siwezi chochote. Sikiliza, hii hakuna Swahili. Ukitaka kushindwa endelea kufanya hivi. Nikilala napitiliza mpaka saa 2 asubuhi, hata sisikii kuomba, unakufa. Amen. Haleluya. Toa sababu yoyote, unaondoka hivi unaona. Hata Yesu alisema kuna mengine hayawezekani bila kufunga na sasa ambaye haiwezekani kwa kufunga na kuomba, kama hauombi hata kufunga uwezi, nini kitachotokea? Kuna mambo yatakuharibikia sana, kwa sababu kuna mahali ambapo usipofunga hakuna kitu kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ujumbe huu usikie ni wa kwako, kwa sababu wewe ndio umekuja. Usikie ni wa kwako. Aliona kifo cha msalabani, mateso yake, akasema hapana, nimuombe Mungu wangu anisaidie. Kama Yesu aliomba, wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nitaendelea kukaza kamba. Nitaendelea kukaza kamba. Nitaendelea kukaza kamba. Nitaendelea kukaza kamba. Na ile kongamano ni kongamano la maombi. Yes. Nisikilize. Yesu aliomba, sio? Sasa wewe ukisema oh, yeye ikaenda ikatoka, umeshindwa. Yes. Na usije ukasema mambo mengine hayaendi wakati wewe unasababisha yasiende. Kwa sababu haujui maana ya Biblia, neno la Mungu linasema nini. Nimesema kuomba, mtanyi mtaomba kwangu. Hivyo mmepanga, mmeweka kila kitu sawa. Nendeni mfanye nini? Muombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima uende uombe. Anasema mstari wa 27 huo, and he will hear you, naye atakusikia. Ukiwa umepanga Mungu hasikii. Yeye anaona tu umepanga. Nirudie. Ukiwa umepanga jambo Mungu hasikii ila anaona. Kwa hivyo kuna tofauti ya kusikia na kuona. Mungu hajibu maombi kwa kuona, anajibu maombi kwa kusikia. Naomba nirudie. Naomba nirudie kanuni za kiroho. Mungu akiona una bidii, sawa? Akiona anasubiri kusikia unafanya nini, unasema nini. Naomba Bwana, tazama, hebu sikiliza, nimekuja kwako, nimenunua spika, nimejenga kanisa. Unajua, soma Biblia vizuri. Watu waliposema hivyo ndipo Mungu alianza kushuka, kwa sababu ameweka kanuni mwenyewe kwamba ni lazima mseme. Na unisikilize hii semina, hujawahi kusikia mafundisho haya, ndio umesikia leo. Mungu hafanyi kazi kwa kuona, anasikia. Yaani akija kwetu anataka kusikia tunaongea nini. Ndio maana nasema kwenye Yeremia, nikasikiliza hakuna mtu aliyesema yaliyo sawa. Kwa hivyo Mungu anasikia mnaongea nini. Si ndio? Bwana asifiwe. Nataka niende semina Mwanza. Mungu anaanza kuandaa nauli. Ukifunga moyo na hauna haja ya kwenda, hakuna kinachoendelea. Amen. Amen. Kwa hivyo utakapoongea Mungu anaanza kushtuka. Na yuko tayari kwenda kwa sababu wewe mwenyewe umetaka kwenda.
Kwa hivyo anasema he will hear you, na utaomba atakusikia. Kwa hivyo umepanga, umewaza, ukienda kwake ukishaomba, maana yake unasema alafu anasikia. Sasa watu wanataka ushindi bila kuomba, wanataka ushindi bila kwenda kwa Mungu na kutaja kile wanachokihitaji. Nikwambia kitu kimoja, fata kanuni za kiroho ili uende vizuri katika maisha yako. Fata kanuni za kiroho. Fata kanuni za kiroho. Usichukue kanuni ya kitu kingine ukaweka kwenye kitu kingine ukadhani nitaenda. Narudia, fata kanuni za kiroho, zimeandikwa. Mungu anajibu kwa kusikia. Unataka huduma iwe nzuri, alafu hauombi. Kwa hivyo Mungu atoke mbinguni bila maombi yako aje kufanya tu kwa kuwa wewe ni mtumishi wake. Hiyo story haipo kwenye Biblia. Mungu ameandika tangu mwanzo mpaka Ufunuo, nanyi mtaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona umeanza kushindwa kuomba, umeanza kushindwa hatima yako. Ukianza kuona unapuuza maombi au unayaona kama mzigo, ni kitu kibaya, kitu ambacho sio cha kufanya, umeshaanza kuharibika. Huo ndio ukweli. Na ndio unaona sasa watu wengi wanajaribu kuinuka. Mtu mmoja akawa ananiambia, nafikiri ni Pastor Zakaria tulikuwa tunaongea jana, anasema kuna mtu mmoja ana pesa tu vizuri, lakini hajisikii hata kuja huko. Nikamwambia wewe ache hao, kama wewe una nia, nilisema mfanye mimi alafu mje. Nilisema huyo achana naye, kwa sababu kama fedha anazo ila hajisikii kwenda, nenda utafute kwenye maombi kama alikuwepo. Nikamwambia shida iko hapo, kama watu hawaombi hawawezi kupata njaa ya kiroho. Na ukitaka nisikilize, kuna kitu nataka kukuambia kuhusu Mungu, huenda hukijui. Ukija hapo ukakaa masaa mawili kwenye maombi, ukaomba ukamaliza kuomba, unapotoka hapa unaenda umetoshelezwa kwa eneo fulani tu, lakini bado unaanza kusikia nirudi tena. Amen. Amen. Kwa hiyo unasikia kurudi tena. Mungu anakupa kidogo, hataki kumaliza. Hawezi kujaza kila kitu. Hata amani ukiipata hamalizi, anaweka tu kadri ili urudi tena, alafu utafute tena. Kwa hivyo na ukiendelea kutafuta, siku ukikamilishwa, nisikilize, ndio unasikia Enoki hakuwepo, alienda. Alienda wapi? Alienda wapi? Haujui alienda wapi? Enoki alienda mbinguni, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo alipofika mwisho wa mahitaji na utimilifu ilibidi aondoke. Kwa hivyo ukiwa hapa haujakamilika bado, kuna vitu utaendelea kutafuta kwa Mungu tu na kwenda. Utaendelea tu kuwa na uhitaji wa kila siku na ndio maana maombi ni endelevu, sio kitu cha siku moja. Sasa unaona shida inapatikana katika kanisa la Mungu kwa sababu watu walio wengi wanaomba mara moja alafu inaisha. Lakini hawajui imeandikwa nanyi mtaomba. Na nimekuambia kanuni ya Mungu kutenda, anasikia. Kwa hivyo usijaribu kupotosha Biblia ukataka kuishi unavyotaka wewe. Hakikisha unaomba. Amen. Bwana asifiwe. Na hiyo wala mimi sitakubembeleza. Mimi kama uko na mimi uto, yaani uwe kwenye huduma, uwe nyumbani wote, sitokubembeleza katika hili kwa sababu ninajua ni maisha yetu sisi wote. Haleluya. Na wala sitakufikiria. Nitakwambia hii ndio njia, pita. Kwa sababu usipopita hapa kuna vitu hutovipata. Njaa hautaipata. Mimi nimewaambia tangu mwaka ulipoanza nimekuwa nikikesha katika nyumba ya Mungu. Na kuna vitu sasa hivi vinaenda. Na wakati najaribu kufikiria, Mungu akaniambia haya ni matokeo ya kuwa unalala kanisani. Matokeo ya kukaa madhabahuni mwaka mzima. Utayaona tu na yameshaanza kuonekana. Kuna kumiliki na kutawala kunatokea kwa namna isiyo ya kawaida. Hata kama kulikuwa ni kugumu, kuna vitu vinaachia. Unanisikia vizuri? Ni kwa sababu kuna wakati, yani hapa nina marago yangu hapa kila siku niko hapa. Nasema na hii niko hapa siku wote.
Sasa haiwezekani tukalingana kwenye ulimwengu wa roho, mimi nalala hapo, nalala kwenye 6 kwa 6. Haiwezekani hata kama ungefanya nini. Na kuna vitu vitatokea tu vinaenda moja kwa moja. Ni kwa sababu anga linakamatwa, linatishwa, hata ufalme wa giza unaweza kusema twamjua. Unaweza sema haleluya. Mapepo wakasema nini? Twamjua Paulo, si ndio? Twamjua Yesu, twamjua Paulo. Ninyi ni akina nani? Wale vijana ukiwatafuta kwenye maombi hawakuwepo. Ukiwatafuta kwenye uwepo wa Mungu hawakuwepo. Alafu wanatokea mtaani kuyafukuza mapepo yaliyokaa miaka elfu na. Mapepo waliwachana nguo mchana wakakimbia, kwa sababu walidhani ni kusema tu kwa jina la Yesu. Na kuambia kuna watu wanatumia jina hilo wananyongwa. Wanatumia jina hilo hilo na wanapigwa. Kwa sababu kuna nguvu inahitajika uwe nayo hata kama unatumia hilo jina. Na nguvu yenyewe nini? Paulo alikuwa ni mwana maombi hasa. Na kwa sababu ya namna alivyokuwa hata mapepo walimjua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo ukiomba mwambie Mungu, sitatoa sababu kwa sababu ya maombi. Sitatoa nini? Usitoe sababu. Mimi nakufundisha kitu ambacho hutosikia mtu akikwambia, atakwambia tu Mungu atakuinua ni kwa neema. Wacha wakudanganye wao. Mimi siwezi kudanganya. No way. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anakuwa akishaelewa mambo tu anaweza kustahimili. Na naanza kufungisha huyo. Naambia leo tunaenda kanisani. Sawa? Ukisinzia uchoke unalala hapo. Mimi naenda kwa. Mpaka aelewe, akishakuwa kama hawa atakuwa anajua kinachofanya. Sasa ninamfundisha njia ambayo nimepita mimi na mambo yake yatanyoka. Ukitaka haribike mwache ale siku zote mpaka afike miaka 18. Kwa sababu akili huna, ale mpaka miaka 18 hutomweza. Kuna vitu hutoweza kuvikunja. Huwezi kumwombea tamaa zitoke kwa jina la Yesu. Haujanielewa nimesema nini? Huwezi kuziombea tamaa kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Hakuna kitu kama hicho. Lazima akae kwa Mungu anyoshwe yeye. Kwa hivyo wataomba, si ndio? Nami nitasikia. Wewe hivi umeelewa kwamba maombi ni uti wa mgongo? Umeelewa? Ni uti wa nini? Jaribu kuvunja uti wa mgongo uone kama utatembea wewe. Sema sasa navunja mgongo. Au tumalize ibada sema naomba mnivunje mgongo alafu niache niende. Hautaenda. Unaweza kuwa unajua Biblia sana lakini bila maombi unashindwa. Ni kwa sababu kuna vitu lazima uanze kuviishi. Yesu atusaidie sana. Maombi ni lazima. Kwa hivyo anasema mtapanga, mtawaza, mtafanya kila kitu, mkija kwangu mtaomba. Mungu hawezi kukufuatilia mtumishi wa Mungu akaingia kwenye daftari lako la mipango. Umenielewa? Mungu hawezi kufuatilia aingie kwenye daftari lako la mipango mpaka uende kuomba. Ndio Mungu aliniambia nioe, akanielekeza na mtu wa kuoa, lakini nilifanya mipango, lakini niliomba pia. Si ndio? Huwezi kusema tu nitaolewa hivyo au upumbavu. Lazima uende umwambie sasa Mungu umeniambia lakini nimekuja pia nikuombe wewe uliyesema. Yaani unaona Mungu anavyofanya mchezo? Yaani wewe amekuambia ila bado utaenda. Mungu umeniita mimi ni mtumishi wako, lakini mpaka uende kwake tena uombe. Hiyo ni kanuni isiyobadilika. Siku moja Mungu akaniambia, wenzako wakubwa unaowasikia ili wafike huko walikofika walikuwa wanaomba sana. Sasa ujikute we huombi, umeanza kuharibu safari mwenyewe. Na nimekuambia watu wanafikiri kwamba kupanga tu kuja kwenye makongamano na kuja kusikiliza, na wakikumbuka fire ilivyokuwa nzito wanadhani ndio itatosha. Hapana, mpaka uliombee. Na wakati mwingine unaomba, Bwana niendapo nipokee. Mungu atanyosha njia ya kwenda na utapata uhitaji wa kwenda kwa sababu unaomba. Kwa hivyo dalili mojawapo ni kwamba watu waliacha kufanya nini? Kufanya nini? Wakikwambia wanaomba, pengine wanaomba Mungu mwingine, sio wajibu mbinguni. Kwamba bado tunaomba. Mnaomba kitu gani? Mungu, mtu niwaambie watu wa Mungu, njia za Mungu hazichunguziki na zinaeleweka tu pia. Mtu akiwa anaomba kuna vitu vinatoa ishara. Moja wapo, Uhitaji wako wa kiroho huzidi kila siku kama unaomba. Yaani kama unaomba, unataka sana kwa Bwana, inaendelea. Namba 2, kama mtu anaomba, kuna mambo huwa yanabadilika maishani mwake. Huwezi kubaki kwenye eneo moja huku unaomba. Iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, ni lazima mambo yabadilike. Haleluya. Kama mtu anaomba, vita vya kiroho anavishinda. Ukiendelea kuomba utashinda vita vya kiroho. Sasa huwezi kuniambia unajua ilikuwa ikaenda. Ndio kongamano ambalo linaanza siku ya leo. Maombi yanafanya mtu ashinde katika vita vya kiroho. Sasa tuendelee mbele. Hallelujah. Discipline the child. You're not disciplining the child. So anasema nyinyi mtaomba na naye atasikia. And anasema and you will pay your vows. Haya. Sasa nataka niende kwenye kitu kinaitwa nadhiri. You will pay your vows. Nanyi mtalipa nadhiri zenu. Sasa iko hivi, leo sitaki kuzungumzia nadhiri za vitu vya kawaida sana, kwa sababu kuna nadhiri za fedha. Ninasema pengine nitajenga kanisa au nitatoa pesa kwa ajili ya speaker, natoa hizo zinaitwa nadhiri, sawa? Unaweza kusema mimi nitafanya 1 2 3, na ninarudia, ni moja wapo ya kanuni za kiroho. Kama umetoa nadhiri kwa Mungu, itimize au uitangue. Kuitimiza maana yake fanya kama ulivyosema. Kuitangua, uende kwake tena umwambie Mungu, ile nadhiri ninaomba samahani, naomba msamaha, unirehemu, sitaweza kwa sababu kazi yangu nilifutwa kazi, nilikuwa nimesema nitafanya hiki. Ukishatangua ndio Mungu anakuachia. La sivyo ukitoa nadhiri Mungu anakufunga mpaka uifanye hiyo nadhiri na anakufuatilia. Sasa nikwambie, hebu nisikilize. Haleluya. Ukisema nilikuwa naona kwenye semina, nafikiri nyinyi mmekuwa mhudhuria semina za toba na urejesho. Nataka niwafundishe kwa mfano ambao umekuwa ukitokea. Unasikia semina imemalizika na nyinyi mlikuwepo, si ndio? Siku ya mwisho tunatoa ushuhuda, si ndio? Siku ya nini? Watu wanasimama madhabahuni. Na kwa nawaambia watu afadhali mshike mic mkae kwa mwende mlikotoka. Unasikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepokea semina hii vizuri, neno la Mungu limenijenga, limenisaidia, na nimeamua nitamtumikia Mungu maisha yangu yote. Inaitwa nadhiri. Hamjanielewa mpaka hapo? Mnafikiri nadhiri ni nini? Kuanzia sasa nitaanza kushuhudia mitaani. Ngumu kweli. Ngumu. Kakae tu useme mimi ni Mlamakande, kushuhudia sipo. Sasa Jumatatu inaanza, hakuna mtaani. Jumatano inaanza, hakuna mtaani. Nisikilize, shetani hayupo. Wewe umekorofishana na Mungu wako. Ulipomwambia nitaenda mitaani kila siku kushuhudia, unatakiwa ufanye kazi masaa fulani, utoke uende mtaani mpaka utakapomaliza hiyo ulichokisema. Na kama ulisema maisha yako yote, umejifunga maisha yote. Kwa hivyo mnaweza kupishana na Mungu mpaka ufe. Unajua, hamuelewi inasema nini? Hii inaitwa nadhiri. Unafikiri nadhiri ni nini? Unasikia mtu, kama umenipa huyu mme, sasa Bwana nitakutumikia. Umefunga maisha yako. Umechukua pingu ukaingiza mikononi mwenyewe. Askari hakuja, ulienda kumwambia lete pingu. Kwa hiyo ukikosea tu kwenye eneo la kumtumikia, kuna mambo hayataenda maishani mwako. Na hii ndio kesi ambayo imekuta watu wanaoshika mic, wanaingia madhabahuni, wanakiri vitu, alafu wanaondoka. Alafu akifika nje Shetani ni mjanja, anakufanya tusahau. Usahau ulisema. Ili kanisa halina viti, nitaleta viti, alafu unaenda unanunua ng'ombe ya kwako unafuga, au unaenda kujenga nyumba. Nakwambia utapata shida sana. Mafundi wanakuibia mpaka siku ya mwisho. Na wewe unashangaa kwa nini mafundi wanaiba vitu hivi na walikuwa hawaibi. Ukifuatilia ni tangu siku umeanza kusema kwamba nitajenga kanisa la Mungu, alafu hukujenga. Kwa hivyo tunaambiwa tukishakaa na huyu Mungu, tukiweka nadhiri tutimize. Mimi nilimwambia Mungu, kwa kuwa umeniokoa, umenitoa kwenye maisha magumu ya namna hii, umenitoa katika mateso ya mizimu na miungu na mapepo na falme za giza, nitakutumikia maisha yangu yote. Na hapa nilipo ninapozungumza, nina vyeti, nimesoma, nina kila kitu nilicho nacho, lakini nimeacha vyote, nimevitunza kama ushuhuda tu, namtumikia Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu hata niacha, kwa sababu nilisema kama umeniinua na kuniokoa na kunitoa katika haya, nitakutumikia. Kwa hivyo wangapi mmeelewa kama nadhiri zimefunga watu? Bwana asifiwe. Kama umenisaidia katika hili, nitaishi maisha matakatifu. Nayo pia ni nadhiri. Unaanza kujichanganya kesho. Mungu huyo anakuuliza wewe, si ulisema baada ya kusaidia hivi nikakuponya tumbo lako utaishi maisha matakatifu? Mbona umerudi katika dhambi kwa hiari yako? Basi akishauliza hivyo hakufuatilii, anakuacha kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu walikuwa wanashika mic hapa kwa wanadondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikilizia mtaani kwa sababu unasema vitu usivyovijua. Na wakati mwingine tukimwambia huyo mtu, basi si umeamua ni huduma, tukupeleke uende ufungue tawi, hiyo ni ngumu pia. Tukupeleke sasa kwenye huduma au tukufundishe mambo ya huduma, anakimbia tena mafundisho ya huduma wakati amesema nataka nimtumikie Mungu. Inaitwa nadhiri, na nadhiri ni mbaya sana kuliko kitu chochote kwenye Biblia. Yefta alitoa nadhiri, naenda vitani, atakaye kuja wa kwanza mbele yangu nitatoa sadaka. Nadhiri ni ngumu wakati mwingine, usifanye vitu huelewi. Sasa alipokuwa ametoka vitani, aliyekuja ni binti wake wa pekee, mzuri kuliko wote kwenye familia, na ndio wa pekee. Akaanza kucheza mbele yake. Sasa alianza kuangua kilio. Mungu umenidanganya. Mungu ndiye alikudanganya, wewe ndio ulisema utatoa atakaye, yaani hata kama ilikuwa ni ng'ombe angetoa ng'ombe hiyo. Sasa ng'ombe hakuja, mbuzi hakuja, kondoo hakuja. Mtoto wake wa kike wa pekee ndiye alitokea, alafu alikuwa bikira, dhahabu ya Israeli. Sasa ikabidi aende kumuua. Na unajua katika Biblia nzima huyo ndiye aliua mtu kwa sababu ya Biblia nzima huyo ndiye aliua, na ilibidi auwe. Tena alimwambia nenda ukaomboleze mambo yako yote, uomboleze, uambie marafiki zako bye. Akaenda akaomboleza na mabikira wenzake, wakachukua majivu wakajitupia kichwani, wakalia. Na akamwambia wenzangu, jamani, baba amenipoza, amenitoa mimi sadaka, aliposema ataenda vitani, akishinda akirudi atatoa atakayetokea wa kwanza, na mimi ndio nimetokea hivyo, ninauawa mimi. Ilibidi afanye hivyo kwa sababu alikuwa amemtoa nadhiri. Nadhiri huwa sio mchezo. Sasa kuna watu wamekuwa kwenye shuhuda nyingi ndefu ndefu, mimi nitamtumikia Mungu, mimi nita hey. Unafikiri ni utani? Sasa nisikilize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unafikiri kwamba dhambi inaweza kuwa isiwe haipo, inaweza kuwa isiwe, inaweza kuwa haipo maishani mwako. Lakini kinachokutesa ni nadhiri uliyoisema. Uzinzi haufanyi, uasherati haufanyi, uongo haupo. Ila kuna kitu ulikosea. Ulienda kwa Mungu. Na mara nyingi watu wakishukiwa na nguvu za Mungu huwa wanaongea vitu vingi. Semina ikiwa nzuri sana, maiki msipowape watu, wataongea vitu vingi, lakini wachache wanatimiza ulichokiongea. Inaitwa nadhiri. Haya, sikiliza. Watu wakiwa kwenye matatizo, mapito magumu, huwa wanaongea sana. Anakuja hapa anaponywa mara moja, alafu anasema kuanzia sasa nitakuwa natoa nusu ya mshahara wangu. Wewe unajua nusu ya mshahara kila mwezi kwenye hekalu la Bwana. Anakupitia shetani. So ulisema nusu ya nini?
Wiki inakuja kunatokea hiki, mtoto anaumwa, sio nani anafanyika, anapiga kila kona. Unakuta hela ambayo tokea uitoe ni zaidi ya mshahara wote. Unaanza kufanya nini? Unasema Bwana, nilisema lakini nyumbani umeona kulivyo. Mungu haelewi hilo. Huwezi kumwambia Mungu nilisema ila umeona nyumbani kumeharibika, kwa hivyo hizo pesa sileti. Wewe umesema, fanya. Mungu atajua wafe au waishi. Ufanye kwa Mungu. Nadhiri sio za kutania. Hata kama umesema tutatoa uwanja wote tumpelekee Bwana, tusijenge nyumba zetu, ukienda kuutoa uutoe kabisa. Ukirudia kukamata unapigwa wewe. Hiyo ni nadhiri. Na haya ndio makosa yamekuta watu wengi. Msiongeongee sana kwa Mungu. Nyamaza tu.